Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayoyasoma, ukafundishe hayo utakayoyasadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayoyasoma, ukafundishe hayo utakayoyasadiki, na ukashike hayo ambayo utayafundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha.
Baada ya kupungiwa kitabu cha Injili, Mhashamu Baba Askofu atawapongeza mashemasi kwa daraja takatifu waliopokea. Anafuata shemasi ambaye tayari amekuwa shemasi kabla, yeye atawapongeza. Mashemasi wenyewe watapongezana, wazazi wao watawapongeza, na mashemasi watawageukia waamini na kuwapungia mikono yao. Mwisho watajongea altari ya Bwana tayari kwa huduma takatifu. Abate atawakumbatia kwa kuwapongeza baada Wa komunyo. Sala baada ya komunyo itafuatiwa na baraka ya Kristo na kuwapongeza mashemasi wetu. Wimbo wa matoleo. Shemasi, karibu